Kutokana na tatizo hilo, tayari mfuko wa PSPF umetoa taarifa kwa vyombo husika ili sheria iweze kuchukua mkondo wake, kwa kuwa watu waliostaafu waliandikiwa kibali na mwajiri huku akijua watumishi hao hawana sifa.
Ni kweli wapo baadhi ya wastaafu ambao wamesitishiwa pensheni ambao imeweza kugundulika kwamba wakati wanastaafu waliwasilisha nyaraka ambazo hazikuwa sahihi, nyaraka ambazo hazikuwa halisi zikionyesha umri wao sahihi wa kustaafu. Sasa baada ya kuthibitika kwamba kuna makosa kama haya yalifanyika na kuna udanganyifu huu ulifanyika, mfuko ulichukua hatua ya kuweza kwanza kusitisha ulipaji wa pensheni kwa hao wastaafu, na wastaafu hao tunaowazungumzia ni wale ambao walistaafu kabla ya umri.
Awali akifungua mkutano huo wa wadau, katibu tawala msaidizi wa mkoa wa Geita Emil Kasagara ameitaka mifuko ya pensheni nchini kufanya ushindani kwenye utoaji wa huduma ili kuwavutia watumishi na sio kufanya ushindani wakati wa kusajili watumishi wapya pekee.
Mifuko ya jamii ili kuweza kumsaidia mwananchi kujikimu kimaisha pindi anapokosa kipato kutokana na uzee, ugonjwa, ulemavu na majanga mengineyo. Sera hiyo inalenga kupanua wigo na kuhakikisha kuwa mwananchi bila kujali sekta alipo anapata huduma ya hifadhi ya jamii.
Nao baadhi ya wadau waliohudhuria mkutano huo wanatoa maoni yao.
Lakini pia sheria inawatuma ninyi, mwajiri akichelewesha mchango mnampenalize na anatakiwa kushtakiwa, lakini barua ya cheo inaonyesha mshahara uko 1,100,000 kwa barua ya cheo, lakini salary slip inaonyesha mshahara ni 800,000. Ni nini kinawafanya mlipe kwa salary slip msilipe kwa barua ya cheo, na ile hali mmeiomba?
Kufikia leo hii kuna wastaafu watakuwa wameongezeka na kiasi kinachobaki kwenye akaunti inaonekana kama kidogo zaidi. Sijui inakuwaje hapo.